Bongo Trendy TV.
Tunakaribisha King, maana Tundamani hakuwa na raha, anasema mpaka afike King Kiba ndo kila kitu kitaendelea.
Nimekuja kumsupport ndugu yangu.
Kuja kumsupport ndugu yako.
Mara moja.
Katika birthday ya Tundamani aliposti cover ya ngoma ya Starehe Gharama, ngoma ambayo Alikiba ulitia sauti na kama nakumbuka ile Starehe Gharama, mimi sio mwimbaji. Feeling yako ilikuwaje baada ya kuona Tunda ameposti ngoma ile?
Sijamuona Tunda ameposti. Wewe ndio unaniambia sasa hivi, lakini
Ameposti kipande kile ukiwepo wewe na Diamond mkiwepo pale wote.
Diamond, Chege na mwenyewe Tundamani.
Na tulimuuliza akasema ameposti kwa sababu nyewe wote ni vijana wake. Sasa sijajua wewe unaweza ukaizungumziaje hiyo posti ambayo amekuuliza jamaa.
hivyo alivyosema. Hivyo hivyo alivyosema sawa.
King, umekuwa ni mtu ambaye mara nyingi unaishi maisha yako ambayo wewe mwenyewe unayafurahia na watu wengi wamekuwa wakidoubt sana, Alikiba ni msanii mkubwa, lakini kwa nini anaishi maisha haya kama mtu wa kawaida? Unafikiri kwa nini watu wanauliza hivyo? Lakini kwa nini Ali anaishi katika maisha haya ambayo watu wengi wanakuwa wanauliza sana, kwa nini anaishi kawaida?
Kwa sababu mimi naamini hakuna maisha ya usanii.
Ndio.
Hakuna.
Hakuna maisha ya usanii, watu wana fake sana.
Sababu hayo hayo maisha wanaoishi wasanii, kuna watu wanaishi. Kwa hiyo sio ya wasanii.
Kwa hiyo kuna watu wana fake maisha.
Sio kufeki, ni style tu mtu ambaye anataka kuishi, lakini
Sawa, asubuhi Tundamani aliweza kuposti na moja kati ya posti aliandika maneno mengi sana kuhusiana na Alikiba. Hili unalizungumziaje haya?
ha?
Nani Tundamani ameweza kukusifia na ameweza kuandika mengi kuhusiana na wewe. Kwa upande wako binafsi, unaizungumziaje hii kama Tundamani amekupa heshima kubwa kwa namna hii?
Sijakusikia ulivyosema la kwanza maana.
Ali, naomba mimi nikuulize swali.
Tundamani, tulia kwanza. Tundamani ameweza kuposti kwenye page yake Instagram akaandika mambo mengi sana, lakini moja kati ya mtu ambaye amemwandika ni Alikiba, na watu wengi wakawa wanajiuliza kwa nini amemwandika Alikiba. Hii unaichukuliaje ikiwa kama heshima kwa Tundamani kwa upande wako?
Siwezi kushangaa kwa Tundamani kwa sababu ni mshikaji wangu, rafiki yangu, ndugu yangu. Tumekuwa tunajuana muda mrefu sana kwenye maisha ya mpira na mpaka ya muziki, kwa hivyo niko naye karibu kiasi.
Ndio.
Neno moja kwa birthday yake.
Kuna swali ambalo nilimuuliza Abduli akasema msubiri Alikiba mwenyewe umuulize. Na sasa umefika. Umekuwa sasa hivi unatoa ngoma zako back to back, ni kama vile Bongo Flava yako umechukua umerudisha mikononi. Labda ni masharti ambayo umepewa na lebo yako ya Wana Music na Wana Music kama masharti kwamba sasa hivi Alikiba lazima ufanye ngoma back to back, au umeamua kuchange style, uchukue mziki urudishe watu wakusikilize wewe tu?
Wana Music sio lebo yangu, lakini nimeamua sasa hivi kwa sababu nafanya album, kwa nyimbo zitakuwa ziko nyingi sana. That's why nahitaji ngoma nyingi kwa kila wakati. Swala la mwisho napokea.
Alikiba, uliwaahidi mashabiki zako wakati unatambulishwa rasmi kuwa balozi wa Powerhouse kwamba kabla mwezi wa 8 tayari utaachia albamu yako. Tumeona umeachia ngoma ya kolabo, lakini ukaachia ngoma na Rude Boy. Vile vile hivi karibuni umeachia Jealous. Ni bado tusubirie album ya Alikiba aliyotuahidi ama tusubirie kolabo zaidi na ngoma zaidi kwa Alikiba
Inatoka, yes, mwisho wa mwezi. Mwisho wa mwezi hapo. Yes.
wiki ijayo?
Yep.
Bongo Trendy TV.